Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Niwakaribishe katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumanne, wiki ya 27 ya kipindi cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Nabii Yona, sura ile ya 3 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 10. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ile ya 10 mstari ule wa 38 hadi ule wa 42. Baada ya kuyasoma masomo yetu ya leo, kwa namna pekee ni kualike usafiri nami katika tafakari hii, na hasa maneno haya, yaani usalama wa maisha yetu baada ya kukengeuka ni kufanya toba ya kweli. Wapendwa wana wa Mungu, kukengeuka kiimani ni kuiacha njia ya Mungu, kuacha mafundisho na miongozo ya maisha ya kiroho. Ni maisha ambayo mtu kwa kupenda kwake anajichagulia na kuishi na kujifanya yeye kuwa yote katika yote. Kwa maneno mengine ni kuasi imani yako. Kuasi au kugeukia njia mbaya kiimani, mtu anaweza kufanya kwa kujua kabisa na kuliko wazi, yaani kuikana imani yake hiyo hadharani au kwa maisha yake ambayo hujidhihirisha katika matendo na namna yake ya kuishi. Kwa kuishi kwake mtu huyu sio tu haamini, bali hataki hata kusikia habari hizo. Hivyo katika somo letu la leo kutoka Nabii Yona ile sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 10, tunaona ni kwa namna gani watu wa Ninawi walivyokengeuka na kuishi isivyompendeza Mungu. Yona anatumwa kwa watu hawa kufikisha ujumbe wa Mungu. Na maandiko matakatifu yanatuambia, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayo kuamuru. Yona ile sura ya 3 mstari wa 2. Habari yenyewe ni kuacha njia zao mbaya na kumrudia Mungu. Mara nyingi binadamu anapokataa uwepo wa Mungu katika maisha yake, mwisho usalama wake unakuwa matatani. Yapo mambo mengi binadamu kafichwa kuhusu uhai na maisha yake kwa ujumla. Mfano, ukweli kuhusu kifo, ukweli kuhusu sintofahamu ya maisha yake hata kwa sekunde moja ijayo, ukweli kuhusu matukio ya kutisha yanayotokana na nguvu za asili, yani nature na kadhalika. Pasipo na shaka yoyote ile, hali hii inataka kutuambia kitu kuhusu nguvu fulani iliyopo nje ya uwezo wa mwanadamu na yale yote yanayomzunguka. Hapana shaka pia, kwa jicho la imani, nguvu hii ni uwepo wa Mungu anayeyaratibisha yote kadiri ya uwezo na mamlaka yake. Kujirudi au kurudi kutoka njia mbaya ni kufanya ukiri wa kweli. Kujitambua huku kiimani ni kufanya toba ya kweli. Kwa kufanya toba ya kweli na majuto ya dhambi, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake ambayo tangu mwanzo ni kuwa na uhusiano mzuri na viumbe vyake. Neno la Mungu linatuambia Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Waraka wa pili wa Mtume Petro kwa watu wote ile sura ya 3 mstari ule wa 9. Baada ya kuupokea ujumbe wa Yona, watu wa Ninawi waliifanya toba yao kama ifuatavyo. Maandiko yanatuambia, basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Yona ile sura ya 3 mstari ule wa 5. Ishara zote zinazobeba tendo hili la toba zinatuelekeza kwenye huruma ya Mungu baada ya ukiri wa ndani wa yale yaliyopelekea kuvunjika uhusiano wetu na Mungu. Kilio cha toba, licha ya kwamba chaweza kufanywa na yeyote kwa kujifahamu baada ya kufuata njia zake na hasara zake, tendo hili linapofanywa na jamii nzima linakuwa na nguvu sana. Na maandiko yanatuambia, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Mwinjili Mathayo sura 18 mstari wa 20. Kwa uzito wa jambo hili, mfalme wa Ninawi anahamasika na kutoka katika kiti chake cha ufalme, na hali ilikuwa hivi. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Yona ile sura ya 3 mstari wa 6. Kama kiongozi kujitoa katika kiti cha enzi ni kukubali mabadiliko yanayopelekea usalama wake, usalama wa wale unaowaongoza. Narudia, kama kiongozi kujitoa katika kiti cha enzi ni kukubali mabadiliko yanayopelekea usalama wa wale unaowaongoza. Ni kukubali kama kiongozi u sehemu ya tatizo na umechangia tatizo na upo tayari kuanza upya na watu wako katika yale yaliyo mema na kwa manufaa mapana ya taifa lako. Ni viongozi wachache sana wanaojitambua, hasa pale wanapoambiwa mambo hayapo sawa na watu wanateseka. Kwa upande wa nchi zetu za Afrika, bado hatuna utaratibu wa viongozi kukubali kuchoka kwao na kuwa sababu ya mateso ya watu wao. Wapo tayari kufa na tai zao shingoni, yaani kutokuachia madaraka na kutoka katika viti vyao vya enzi, licha ya kwamba hali ni mbaya sana kwa kila nyanja. Hawa ni viongozi wanaochukua nafasi ya Mungu na kuwa sababu ya mateso na dhiki kubwa kwa wananchi wao. Mfalme wa Ninawi aliposikia ujumbe ule wa Mungu kupitia nabii wake Yona, alitoa tamko kwa watu wake. Maandiko yanatuambia, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia, nao wakamlilie Mungu kwa nguvu, naam, na wageuke, kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake. Yona ile sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 8. Hili ni tamko la kiongozi mwenye dhamana. Huku ndiko kuwa na maarifa kama kiongozi wa watu. Kukosa maarifa kumewatesa wengi sana. Hata sasa watu wa Mungu wanateseka kwa viongozi wao na wale wanaoongozwa kukosa maarifa. Naye Mungu anasema, Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao wanaona kiu sana. Kitabu kile cha Nabii Isaya ile sura ya 5 mstari wa 13. Kujielewa ni hatua muhimu sana kuelekea njia iliyo njema na salama. Ni pale tu wana wa Ninawi walipojielewa, Mungu akaurudisha uhusiano wake nao uliovunjika kutokana na kukengeuka kwao. Na maandiko yanatuambia Mungu akaona mateso yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya. Basi Mungu akaligairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda asilitende. Yona ile sura ya 3 mstari wa 10. Huku ndiko kujisalimisha kwa kujielewa. Hapa ndipo ilipo salama yetu inayojengwa na ufahamu wetu wa kweli wa Mungu yule tunayemtumikia. Katika somo la Injili ya leo, Injili Luka ile sura 10 mstari wa 38 hadi ule 42, Mariamu ndugu yake Martha anajielewa na kumfahamu yule anayemtumikia aliye kweli katika yote, na mwisho anajisalimisha kwake. Yawezekana wewe na mimi tumeyapa maisha yetu kipaumbele chake cha kwanza katika kujishughulisha na mambo mengi yasiyo na mwelekeo. Maisha yetu hayajengwi kwa wingi wa vitu tunavyofanya, bali uelewa wa yale tunayoyafanya na kwa nini tunafanya kama tunavyoyafanya. Narudia sehemu hii. Maisha yetu hayajengwi kwa wingi wa vitu tunavyofanya, bali uelewa wa yale tunayoyafanya na kwa nini tunafanya kama tunavyoyafanya. Martha, kama tulivyo wengi, anajishughulisha na yale anayoyafanya na kukosa muda wa kujua chanzo cha yale yote tunayoyafanya na kwa nini tunafanya kwa namna hiyo na ni nani anayeyaratibisha. Martha anamlalamikia Yesu kwa nini Mariamu ndugu yake hamsaidii. Yesu anamkumbusha Martha jambo la muhimu na kusema, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi. Injili Luka sura 10 mstari wa 41. Furaha yetu haitokani na vitu tunavyofanya au wingi wa vitu hivyo tuvifanyavyo. Kujishughulisha huku katika maana ya kufanya hivyo tu kutatuletea mfadhaiko mkubwa sana pale mambo yanapokwenda ndivyo sivyo. Maisha yetu yana maana kwanza kabisa tunapojitambua na mwisho kujisalimisha muda wote kwa yule atupaye nguvu ya kufanya hayo tuyafanyayo na mwisho uzima wa milele. Huyu ndiye chanzo cha furaha yetu na umilele wa maisha yetu. Kwake yatupasa kutumia muda mwingi sana. Huyu ndiye Kristo, njia, kweli na uzima wetu. Injili Yohana ile sura ya 14 mstari wa 6. Kuwa na Kristo ni kuchagua fungu lililo jema ambalo kwalo hatuwezi ondolewa. Ukweli huu ndiyo Yesu anaomwambia Martha na sisi leo kwamba pamoja na yote tuyafanyayo, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Mwinjili Luka ile sura 10 mstari wa 42. Kukaa chini ya miguu ya Yesu ni ule utayari wa kulishwa neno la uzima, yaani kulisikia neno, kulipokea neno, kulitafakari neno, kulitafiti neno, kulishirikisha neno na kuwa shuhuda wa neno, na kujazwa ufahamu na kufunuliwa siri ya uzima wa milele. Ndugu yangu, tumeumbwa tuishi milele. Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuliwa na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi. Mwinjili Luka ile sura 10 mstari wa 41. Tuombe. Ee Bwana na mkombozi wetu, nifunulie kweli yako kila siku. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, ni kutakie JUMANNE njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako, like, subscribe ili mtu wa kwanza kupata habari hii, comment na zaidi tuendelee kuumega mkate pamoja. Asante.